Zangu wapendwa, inapendeza. Usemi unasema tazama iliyo vyema na kupendeza ndugu kwa kukaa pamoja kwa umoja. Tazama neno umoja limezungumzwa sana na wasemaji wote hapa. Ushirikiano ni umoja. Inapendeza tukiwa na umoja kama huu. Tena ni vizuri zaidi kama ilivyotokea matokeo yaliyotokea hapa, tumeshirikiana walimu wote kuanzia awali mpaka darasa la saba. Watoto wetu wamefundishwa na mpaka wamefaulu vizuri. Na ushirikiano, tushirikiane katika shule zetu tatu ili tuweze kuinua matokeo, ufaulu zaidi. Mitihani mbalimbali tuachiane, tupokezane, tushirikiane kwa pamoja ili tuende pamoja. Kwa mfano kama shule fulani, kwa mfano nilete shule ndogo kama ya kwetu iliyoanza Samia, inategemea mama na baba tulikotoka, ili iweze kutusaidia tupushi watoto, ingawa walimu walitoka sehemu hiyo, lakini ni vyema tukifu.
Sifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Wasalamu alaikum. Mimi sina mengi. Kwanza namshukuru mratibu kwa kuandaa hafla hii, ni maono makubwa sana.
Asante.
Lakini pili, niwapongeze walimu wa shule zote kwa jitihada zenu na uwezo wenu mkubwa mlioonyesha kuhakikisha watoto wetu wa shule zote tatu wanafikia malengo yao ya elimu bora. Hongereni sana. La tatu na la mwisho, nisisitize kitu kinachoitwa umoja alichozungumzia mwenyekiti wa Samia. Unajua tunaweza tukawa pamoja lakini tusiwe na umoja. Pamoja ni kitu kingine, umoja ni kitu kingine. Kwa niombeni sana tulile neno umoja. Walimu mshikamane, walimu mpendane. Ninyi mkishikamana, ninyi mkipendana, na wale watoto ambao mnawaongoza, mnawafundisha, nao wataiga tabia zenu.
Si tumeyachukua jamani? Lakini kubwa lililosisitizwa ni ushirikiano na umoja. Kwamba mnaweza mkawa pamoja lakini msiwe na umoja. Hilo nimelishika sana. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na umoja, au sio? Asante. Mwalimu Mkuu wa Mughanga, karibu.
Asante kwa nafasi. Walimu, habari za mchana. Hongereni sana. Yaani nakosa neno zuri la kusema. Maneno mengi yamesemwa na waliotangulia, tusije tukaweka tena tukaharibu, si ndio jamani eh? Sisi ni watu wazima, tumeelewa walichokisema, lakini niseme kitu kimoja kwamba sisi tumepewa vyeti, lakini bila mwalimu wa awali sisi tusingepata vyeti. Kwa hiyo hiki cheti sio kwamba ni cha kwetu sisi darasa la saba, ni cha wote, si ndio wapendwa eh? Kwa sababu bila maandalizi ya huku chini, ina maana sisi huku juu tusingeweza. Kwa hiyo ushirikiano tuliouonyesha tangia mwanzo uendelee kuwepo. Sawa wapendwa eh? Tuendelee kushikamana, kushirikiana, kuvumiliana na mambo mengine yote yale, ili kazi ya watu ifike salama, ili siku nyingine tena tusikae tena hapa. Sawa eh? Tutatoka tutakwenda sehemu nyingine, hatuwezi kukaa tena kwenye madawati haya, tutajiandaa tutakwenda sehemu nyingine. Sawa wapendwa eh? Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri.
Tupige makofi, kupiga makofi. Tunashukuru sana dada Mwema. Asante. Naomba nimkaribishe mwalimu mkuu kaka yetu. Unajua kaka eh? Yaani mimi ninachojivunia hapa ndugu wazazi. Kwanza na dada yangu. Nina kaka yangu, hapo nina mdogo wangu. Hapo vipi? Karibu kaka.
Habari za mchana. Basi mimi kitu cha kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu. Haya matokeo yote kutokana na sala na dua ambazo tunasali pamoja na jitihada ambazo tunazionyesha.
Ilionyeshwa picha hapa ya wakimbiaji, si ndio hivyo? Tulisoma vizuri kama tumeisoma vizuri, tukifanya hivyo kwamba kuanzia kule awali chapa kazi mpaka darasa la saba, basi tutapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo naomba walimu wanaofundisha awali, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, tuwiwe na matokeo mabaya. Ukiona mtoto amefeli na wewe uhuzunike. Na siku moja nilikuwa nawaambia, nikawaambia kuna watu wanafundisha, akishaona kundi fulani limeelewa la watu wawili watatu, anasonga pale, anaandika somo.